Alipata huyo mtoto Yusufu, na hata nafikiri kana kwamba yeye ndiye alikuwa wa mwisho. Bwana apewe sifa. Bwana akapendezwa naye. Baada ya kupendezwa naye akamteua, na pia alimteua bila Yusufu kujua. Bwana apewe sifa. Akaanza kunenewa kupitia kwa ndoto, akawa anaarifiwa ndoto hiyo ipeleke kwa familia. Hiyo ni Mwanzo 37. Na akawa anaambiwa familia hii si ndoto, asipashe familia. Bwana apewe sifa. Na wakati ambao waliota ndoto wakawaendea, maandiko inasema na kwamba baba yake akayahifadhi yale mambo mikononi ama moyoni mwake, ama ile ndoto moyoni mwake. Na pia maandiko inasema na kwamba ndugu zake wakafikia kumdhihaki. Bwana apewe sifa. Lakini mbingu ilikuwa inaelewa kile ambacho ilikuwa inaongea. Bwana apewe sifa. Inawezekana ulianza kutumiwa na Mungu kutoka kitambo, na kama kwa Mungu alianza kutumia kutoka kitambo, inafaa uelewe kana kwamba kuna ile njia ambayo sasa unastahili kuifuata, kuna yale mambo ambayo unastahili kuyaelewa ili Mungu akawe pamoja nawe. Bwana apewe sifa. Lazima kwanza uwe mvumilivu, lazima pili, lazima uelewe kuna vita. Tatu, lazima uelewe pia kunaye Mungu ambaye anatuma Roho wake Mtakatifu akakuongoze. Bwana apewe sifa. Na lazima uwe na imani na uvumilivu. Bwana apewe sifa. Hizi vitu ndizo zitakazo kuongoza katika hali ambayo ni ya kushinda vita. Bwana apewe sifa. Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanaani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Nilisema Mwanzo 37. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake. Akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakati ambao Yusufu alianza kunenewa na Bwana, kabla anenewe, babake Israeli alifikia kumpenda, na wakati alipompenda akasema ni mwana katika uzee wake, na akaenda akampimia nguo ambayo ilikuwa ni kanzu ndefu, na wakati alipoivaa ama wakati ilipoonekana, ndugu zake wakasema ya kwamba baba yetu anampenda Yusufu zaidi ya vile ambavyo anatupenda. Maandiko inasema kuanzia mahali pale ndugu zake hawakunena naye katika amani. Bwana apewe sifa. Huu ni ufunguanisho, huu ulikuwa ni mwanzo ambao ni wa Yusufu, ambao alianzia mahali pale, ndiposa Mungu akaanza kumtumia. Kibali chake kwanza kilionekana na babake Israel, na wakati alipokiona akazidi kumpenda, na wakati alipozidi kumpenda akaanza kumtendea matendo ambao ni ya upendo. Bwana apewe sifa. Inawezekana kabla niendelee, familia yenu ilikuwa vile vile ya kwamba kuna uchuki, ya kwamba kuna vita, kwa sababu kunao mambo ambayo unaweza kuwa ulitenda ama unafikia kuyatenda ambao si sawa kulingana na vile ambavyo ndugu zako wanavyohitaji. Kwa hivyo wakati unapoyatenda, hata kama hawatakwambia, kuna ile siri ambao watakuendea na kuna zile vita ambazo watainua kwako, na kama wewe si mwenye imani, na kama wewe si mvumilivu, na kama wewe si mjua ukweli kana kwamba Katika safari kunazo vita, katika safari kunao kuchukiwa, katika safari kuna kupigwa, katika safari kuna kunenwa vibaya. Ukiwa hauna ule uvumilivu na ukiwa hauna kule kujua na ile imani, hautaweza ile safari, kwa sababu atakapokuudhi na wewe mwenyewe utajidhili ama utashuka na utaamua kuwatumikia ama kubishana nao kimwili. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Yusufu wakati ule wa mwanzo wake, yeye mwenyewe alifikia kubarikiwa na baba yake, na baba yake akampenda na akasema na kwamba ni mtoto wa uzee wake. Bwana apewe sifa. Maandiko inasema Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama, miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Bwana apewe sifa. Angalia sasa vile mambo imeanza. Wakati huo baada ya kuwa awaneni naye katika amani, maandiko inasema ndugu sasa Yusufu akaota ndoto, na wakati alipoota ndoto akaenda mbele zao wakiwa mahali pale shambani ama wakiwa mahali pale nyumbani, mahali popote ambao walikuwa, akasimama mbele zao na akawaambia, wakafikia kusikiliza ndoto yake. Wakati ambao alifikia kuwaambia ile ndoto, sio kana kwamba hawakuelewa na ufunuo, walielewa na ule ufunuo, na baada ya kuelewa wanamuuliza, je, wewe utafikia kutumiliki sisi? Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Vile ambavyo wanadamu wanavyoinua wafalme sio vile ambavyo Mungu anavyoinua wafalme. Pigia Yesu makofi mazuri. Mungu ako tofauti na yale mawazo tuliyo nayo. Mungu ako tofauti na yale matendo ambao tunafikia kuyatenda. Yusufu, hakuna mtu aliyemwambia kana kwamba atatawala ama atamiliki ndugu zake, lakini sasa wameanza kujitangazia ya kwamba Yusufu ameinuliwa, na zile ndoto ambazo anawaletea ni ndoto ambazo ni za kuwamiliki. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Mstari wa 9 nasema tena, akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, natazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akahifadhi neno hilo moyoni mwake. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakati ambao yeye mwenyewe alionyeshwa zile ndoto, zile nyota ambazo zilikuwa na mwezi pia, maandiko inasema na kwamba baba yake alifikia kuelewa na pia ndugu zake walifikia kuelewa. Bwana apewe sifa. Maandiko inasema na kwamba baba yake akainuka akamkemea, kwa sababu huu ni utawala ambao Yusufu alikuwa anaandaliwa na Mungu, lakini baba yake hakuwa anaamini. Na wakati ambao sasa nyota hizi zilifikia kuinamia nyota ambaye ni ya Yusufu, Bwana apewe sifa. Baba yake maandiko inasema akamkemea, lakini ndugu zake wakamhusudu. Lakini hata kama alimkemea, maandiko inasema na kwamba akayahifadhi yale maneno katika moyo wake. Bwana apewe sifa. Kaanza kuyafikiria. Kunazo vibali ambazo zinaweza kuwa ziko ndani yetu, lakini zile vibali hatuelewi zinatenda kazi ya aina gani, na kile kinachohitajika ni wewe mwenyewe ujielewe, ni wewe mwenyewe uelewe ni nini ambao Mungu aliweka ndani yako. Wakati ambao utaelewa, hautachukia yeyote, hautabishana na yeyote, hautang'ang'ana na yeyote, kwa sababu Mungu ndiye amekupa kile kibali. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri.
Kwa hivyo kile ninaomba sana ni uelewe kilicho ndani yako, kile ambacho Mungu aliamua kana kwamba amekuumbia tangia mahali pale utotoni. Yusufu hakuwa anaelewa, Yusufu hakuwa na ufahamu, lakini Mungu akiwa mbinguni alikuwa anajua, na aliamua kana kwamba atamtumia Yusufu vile ambavyo yeye mwenyewe anahitaji. Bwana apewe sifa. Kutoka mahali pale baba yake alimwambia namna gani? Maandiko inasema ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba yao huko Shekemu. Israeli akamwambia Yusufu, je, ndugu zako hawachungi kondoo katika Shekemu? Njoo nikutume kwao. Akamwambia, mimi hapa. Akamwambia, nenda basi ukaone kama ndugu zako hawajambo na kundi nalo li salama, ukaniletee habari. Basi akampeleka kutoka bonde la Hebron akafika Shekemu. Bwana apewe sifa. Na kwa sababu Israeli alimpenda Yusufu, wakati ambao ndugu zake walikuwa wanatoka kwenda kuchunga kondoo, huyu Yusufu alikuwa anabaki na baba yake. Wakati ambao waliondoka na kuenda kuchunga kondoo, walimaliza muda bila baba yao kujua wanaendelea namna gani na kondoo wako namna gani. Bwana apewe sifa. Maandiko inasema na kwamba Israeli akamwita Yusufu, na wakati alipomuita akamwambia anataka kumtuma, na wakati alipomtuma yeye mwenyewe akaelekea kule Shekemu ili akapate kuwatazama ndugu zake. Bwana apewe sifa. Lakini fahamu ukajue kana kwamba wakati ambao walikuwa malishoni, wakati ambao walikuwa wanachunga kondoo, walikuwa na uchungu katika mioyo yao kwa sababu ya yule ndugu yao Yusufu ambaye waliona ya kwamba imefikia wakati wa yeye kuwamiliki ama kufikia kuwatawala. Kwa hivyo hata wakiwa malishoni walikuwa wanakaa chini kwa sababu yake, walikuwa wanaulizana maswali, huyu kijana mdogo ambaye ni ndugu yetu tutafikia kumtendea nini ili utawala wake tukafikia kuuvunja ama kutumiliki kukapata kufika mwisho. Pigia Yesu makofi mazuri. Lakini Yusufu tuelewe kana kwamba yeye alikuwa anaongozwa na Mungu, na ikiwa alikuwa anaongozwa na Mungu, hata kama wangemuinukia namna gani, yeye mwenyewe angeshinda zile vita, kwa sababu mkono wa Bwana ulikuwa pamoja na Yusufu. Ya Yesu makofi mazuri. Mstari wa 15 unasema mtu mmoja akamkuta, naye alikuwa anazunguka zunguka katika nyika. Yule mtu akamuuliza akisema, unatafuta nini? Akasema, nawatafuta ndugu zangu, tafadhali niambie mahali wanapochunga. Yule mtu akasema, wametoka hapa, sasa wametoka Shekemu, maana niliwasikia wakisema twende Dothani. Basi Yusufu akawafuata ndugu zake akawakuta huko Dothani. Wakamwona toka mbali, na kabla hawajakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama, yule bwana wa ndoto anakuja. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Wakati ambao Yusufu alikutana na yule mtu, wakati ambao alifikia kuwatafuta ndugu zake Shekemu akakosekana, huyu mtu alimwambia kana kwamba amewasikia wakisema kutoka mahali pale Shekemu, sasa wataelekea Dothani. Maandiko inasema na kwamba Yusufu akaondoka, na wakati ambao alifika mahali pale Dothani, maandiko inasema na kwamba ndugu zake walimuona wakiwa kwa umbali. Maandiko inasema pia wakakutanika, wakafanya shauri vile ambavyo watafikia kumuua huyu ndugu yao ambaye ni Yusufu. Lakini kwa upande huo wakasema, ama wakati walipomuona wakasema, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Unaweza kuwa kwa ploti yako unaitwa yule mama wa maombi. Unaweza kuwa kwa ploti yako unaitwa yule ndugu wa maombi. Unaweza kuwa umeitwa yule mtu ambaye ni wa maombi katika ile ploti ambao unaishi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata kama watakunena hivyo, ujue kana kwamba hawaneni kwa wema, na ikiwa hawaneni kwa wema, kama ni Mungu anakuongoza lazima akapate kukushindania. Pigia Yesu makofi mazuri. Kama ni Mungu anakuongoza lazima akafikie kukushindania, ndiposa wale maadui wakajue kana kwamba unaye Mungu ndani yako. Bwana apewe sifa. Mstari wa ngapi? 17 inasema yule mtu akasema, wametoka hapa, shapita huko, maana niliwasikia wakisema Twendeni Dothani. Basi Yusufu akawafuata ndugu zake, akawakuta huko Dothani, wakamwona toka mbali, na kabla hajawakaribia, wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama, yule bwana wa ndoto anakuja. 20. Haya, twende tukamue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri, nikwambie kitu. Hello. Hello.
Hello.
Sasa mwotaji wa ndoto amewafikia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wamefanya shauri ili wakapate kumuua na wameamua. Sasa wanasema tunataka tumuue na kumtupa katika birika mojawapo ili tuone ndoto zake zitakuwaje. Bwana apewe sifa. Hello. Wakasema wakiulizwa watasema amefanywa nini? Hii njia inaelekea wapi? Hii njia inaelekea kukujulisha vile ambavyo nyota inachukuliwa kutoka kwako. Yusufu alikuwa aondolewe nyota ya ndoto. Pigia Yesu makofi mazuri. Na yake ilikuwa iondolewe kupitia kwa kuuliwa. Bwana apewe sifa. Lakini katika zile vita zilizoandaliwa, Mungu alikuwa pamoja naye katikati ya ndugu zake. Mungu alikuwa pamoja naye katika familia yake. Hata kama ilifikia kumchukia, Mungu alifikia kumlinda, na yeye mwenyewe alishinda katika ile hali na akaitwa mshindi mahali pale, na Mungu akaendelea kumuongoza. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo wakati walipopanga ya kwamba watamuua, nia yao kubwa ilikuwa ni kuondoa ndoto na kuondoa utawala wa Yusufu. Bwana apewe sifa. Inafaa ujiulize swali, wakati ambao walianza kukutafuta, wakati ambao walianza kukupiga vita, ni nini ambao walichukua kwako ambao kwa saa hii hauna ama unaendelea kuing'ang'ania? Iwe ni ndoa, iwe ni kazi, iwe ni utumishi, iwe ni baraka, iwe ni familia, jua kana kwamba wakati ambao unaona mambo mengine unayang'ang'ania, tunafaa kutafuta njia kile ambacho ulifikia kunyang'anywa kitafikia kurejeshwa namna gani, ili maisha yako yakapate kuendelea. Bwana apewe sifa. Na sana sana tunaongeleshwa kuhusu familia, hatujaongeleshwa kuhusu mtu wa nje, hatujaongeleshwa kuhusu jirani, hatujaongeleshwa kuhusu rafiki, tunaongeleshwa kuhusu familia ya Yusufu. Sana sana vita nyingi zinatoka, mimi naongea nini? Vita nyingi zinatoka kwa familia. Bwana apewe sifa. Kabla vita zitoke nje, kwa familia unakuanga umepigwa vita zingine ambao haujawahi ona. Bwana apewe sifa. Ndio kila wakati huanga nakwambia kana kwamba kunao maandiko ambao inatuambia kana kwamba watu hawa hata hatufai kukula pamoja nao, hatufai kufanya sherehe pamoja nao, kwa sababu kuna kile ambacho wametuandalia na kwa sababu hatujakielewa, na wewe mwenyewe umeokoka, unafaa kujiepusha na watu hawa, kwa sababu kuna maandalio ambao wamekuandalia ambao wewe hauyajui na wewe hauyaelewi. Pigia Yesu makofi mazuri. Lakini ukiwa na Roho wa Bwana, Roho wa Mungu atafikia kukuelezea yale ambao wamefikia kupanga. Yusufu alikuwa na roho, lakini hakuwa anaelewa kana kwamba ana roho, lakini alikuwa anaona Mungu anampigania, na alikuwa yeye mwenyewe hajafikiri kuachana na yale ambao Mungu alikuwa anamnenea. Alikuwa ameamua kana kwamba atatembea nayo, na vile ambavyo Mungu atamuongelesha hivyo ndivyo atakavyotenda. Bwana apewe sifa. Mstari wa ngapi? 21. Maandiko inasema Reuben akasikia, akamwokoa katika mikono yao, akasema tusimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyopo nyikani, wala msimguze, ili apate kumwokoa katika mikono yao, akamrudishe kwa baba yake. Bwana apewe sifa. Katikati ya ndugu zake kunao mmoja ambaye alikuwa na roho iliyokuwa na huruma, ambaye alikuwa anaitwa Ruben. Kwa hivyo ameambia ndugu zake wasikajaribu kumuua. Yeye ako na siri katika moyo wake, anataka ambebe amrudishe kwa baba yake, kwa sababu amesema na kwamba tuende.
Tumtupe kwa hiyo mbirika, lakini tusimuue. Kwa hivyo siri ya moyo wake ilikuwa ni kumbeba Yusufu ili akapate kumrejesha kwa baba yake. Bwana apewe sifa. Kuna wale watu ambao wanaweza kuwa na huruma katika maisha yako, katika njia zako na katika mahali popote ambao utakuwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo unafaa kukutanishwa ama kuwa rafiki ya watu wa aina ile, lakini sio wale watu ambao hawajui kile ambacho wanatafuta, lakini wanatafuta maisha yako wafikie kuyaangamiza, na wakiyaangamiza hakuna faida ambayo watafikia kuipata, ni kuangamiza tu na kutoweka. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. 23 Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtwaa wakamtupa katika mbirika, na hiyo mbirika ilikuwa tupu, hamna maji. Nao wakakaa kitako kula chakula, wakainua macho yao, wakaona msafara wa Waismaili wanakuja wakitoka Gileadi na ngamia zao, wakichukua ubani na zeri na manemane, wakisafiri kuvichukua mpaka Misri. Bwana apewe sifa. Yuda akamwambia ndugu zake, akawaambia ndugu zake, "Kwafaa nini kumua ndugu yetu na kuificha damu yake? Haya, na tumuuze kwa hawa Waismaili, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu." Ndugu zake wakakubali, wakapita wakafanya biashara Wamidiani. Basi wakamtoa Yusufu, wakambadilisha kumtoa katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waismaeli kwa vipande vya fedha 20, nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwanza nataka uelewe kitu moja. Wakati Yusufu alipotoka katika nyumba, yeye alitumwa na Israeli kuwatafuta ama kuangalia ndugu zake, lakini Israeli hakujua wakati mtoto huyo ameniondokea, hatafikia kunirudia tena. Ameenda na ndugu zake wamemchukia na wameamua kumharibu na wameamua kumuuza kwa Waismaeli wakielekea Misri. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Hizi zinaitwa vibali, na ndio sababu nakunenea nikikurudia. Kunacho kibali ambacho kinaweza bebwa. Umesikia kana kwamba kunao picha ambayo ni ya mtu ambaye saa hii nafikiria unaweza kumbuka hiyo unabii ama ile message ambayo tumepata mahali hapa. Bwana apewe sifa. Hello. Hello. Wakati unapobeba picha, unapopeleka hiyo picha kwa mchungaji, sikwambii usipeleke, wewe ndio unajua utaitishwa kupitia kwa njia gani. Wakati unapoipeleka, wacha hiyo picha iombewe. Kama kuna muda ambao mmeagree, endea picha yako, rudisha kwa album. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna hiyo picha ambayo tumeambiwa hapa ilipelekwa, na wakati ilipopelekwa, yule ambaye aliipokea mikononi alifanyia nini?
Aliweka dawa akafunga usi.
Ha?
Kuna dawa aliweka na kausi alifunga noti.
Ha? Ha?
Imesemekana kuna usi ilionekana imefungwa na hiyo chupa ilikuwa na dawa ndani.
Ha?
Hata uyuko hapo. Kwa tofauti.
Yaani hamkumbuki vitu zingine? Picha wakati ilipochukuliwa ilifanyiwa nini? Hadi ilifungwa na nini? Ni kama mnanidanganya. Ha? Ati nani? Ati tumwombee tena atukumbuke. Bwana apewe sifa. Picha inasemekana kuna yule mama ambaye alipeleka kwa Bishop. Ndio hiyo sasa. Wewe ndio unakuja na laini mbaya. Wakati ilipopelekwa mahali pale ilifanyiwa nini? Wacha niongee na mwenyewe. Douglas.
Kuna picha ananiambia niache. Niache. Ha? Kuna picha ya mzee ulipeleka kwa bishop? Ya. Ulichukua? Ha? Sasa. Na wengi hapa nafikiri mmepeleka picha za wazee kwa waombaji. Ha? Bwana apewe sifa. Siko huko zimejaa. Siko huko? Siko huko? Kama ulipeleka mkono juu. Toka ni mmoja mwingine. Aha. Ai, Skola ni mkali.
Pastor, nilipeleka yangu ya skani.
Sawa, Skola alikuwa anaona ni kama ulipeleka yake. Mwingine? Inua mkono tafadhali. Wewe ulipeleka ya nani? Na ulibeba?
Wambua. Wambua iko huko.
Haya, mwingine?
Tende.
Simuinue mkono. Unangojea nini? Kupeleka na kurudi nayo hiyo ni sawa, ama kupeleka na kuelewana kana kwamba inafaa kurudishwa pia ni sawa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Shida ni kupeleka na kuacha na kusahau.
Yangu niliacha kwa madhabahu.
Uliacha kwa madhabahu. Kwa hivyo uliacha kwa kanisa. Iko wapi sasa hii?
Hata sijui.
Ha? Unajua wewe sasa unakuanga kwa hiyo madhabahu. Ya. Unakuanga kwa hiyo madhabahu. Nani mwingine alipeleka picha akaambiwa awache huko? Umeniambia uliwacha. Zilikuwa ngapi? Ha? Kwa nini hukupeleka yako na yake? Ha? Kwa hivyo bado wako huko. Wewe si uko huko? Ulikuwa unaenda kuombewa uponyaji, kwa hivyo hapo hakuna shida. Ubaya ni bado iko wapi?
Huko.
Iko huko. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Sasa hiyo laini imeshuka hapa, imesema namna gani? Bishop kila mahali anapotembea anabeba nini?
Kije.
Hiyo picha. Kwa hivyo anatembeanga na mzee wake. Utaendea? Utaendea? Utaenda kwanza aje? Utaendea? Ha? We. Sasa itabidi utoe Wambua kwa hiyo madhabahu. Nyaka itabidi ujitoe kwa hiyo madhabahu.
Mimi nilisema vile nilifanya huko ndivyo nitafanya hapa, ndivyo nitoke huko.
Ulisema? Ha? Si unasikia? Sio ni hekima? Ya. Sababu wakati huyo mtu anaenda kwa ofisi, si hizo picha zinaonekana. Hata labda zinaweza kuwa zilichomwa. Na wakati zilichomwa, ni nani alichoma? Sababu wewe haukupeana ruhusa ya ichomwe. Bwana apewe sifa. Lakini imekaa, imechukuliwa, imeombewa, imewekwa moto. Sasa ule moto unasambaa kwako, maisha inakuwa mbaya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo huyu mwotaji wa ndoto ambaye alikuwa anaitwa Yusufu, vita alikutana nazo nyingi kwa sababu ndugu zake walifikia kumchukia. Nikimalizia nikwambie namna gani, kwa sababu ya masaa, mahali popote ambao Yusufu alikanyanga, Yeye mwenyewe alikuwa na kibali cha Mungu na alikuwa anamtegemea Mungu, na ndio unaona nyakati za mwisho ilifika wakati na saa akaingia kwa Farao, na wakati alipoingia kwa Farao, Farao akamfunguanisha na akafikia kumuinua na akafikia kumpatia kazi. Bwana apewe sifa. Na kwa sababu alifikia kumdhulumu, ndio sababu nakwambianga wakati unapodhulumiwa endelea kumlilia Mungu, kwa sababu kuna wakati ambao Mungu atakupigania vita. Wakati walipoendelea kumdhulumu, waliachana kwa muda mrefu sana, lakini njaa ikaingia katika nchi ya Yerusalemu ama katika nchi ya Misri yote. Na wakati ambao ile njaa ilifikia kupatikana, wakaona ni vyema waende Misri, mahali ambapo Yusufu yuko, lakini walikuwa wanaenda kutafuta chakula, lakini hawakuwa wanajua kana kwamba atakayewapa chakula ni yule ndugu yao ambaye walifikia kumdhulumu. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Kile ambacho sisi wenyewe kinatusumbua na tunakosa kupiganiwa vita ni wakati ambao tumeamua kujipigania. Wewe tembea na Mungu, achia Mungu kila nafasi ambao ni ya kukupigania vita, na yeye mwenyewe atakuinua, yeye mwenyewe atakupigania vita, na yeye mwenyewe atakushindania, na zaidi ya yote atakuandalia meza mbele ya watesi wakiona na macho yao. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo kuanzia dakika hii ya leo, amini kana kwamba uko na wito ulio ndani yako. Na sana sana, Bwana apewe sifa. Sana sana kuna maswali wa mama hata wakienda maombi wanaulizangwa, huko kwenu mnajifunganga kitambaa? Bwana apewe sifa. Wanasema aje? Wanasema aje? Hautasikia mama anasema hiyo sio ile ilikuwa inanileta hapa. Anasema hey, tunajifunga. Sasa yule ambaye anakuombea anajua maana ya kitambaa ni nini na uko na nini ndani yako. Kwa hivyo wakati ambao anakuombea mahali pale, anaweza toa kilicho ndani yako, kinaachwa mahali pale, lakini unaondoka ukijua wewe ni mzima, lakini wewe si mzima. Bwana apewe sifa. Hello? Hello? Haya pia wamama mpo? Wamama mpo? Katika sheria ya Mungu na katika sheria ya maandiko, maombi yako kuifanya unastahili kuwa
Funga kichwa.
Ha? Wakati unasoma Biblia
Nimesikia.
kufunika Kufunika kichwa.
Nini?
Bwana apewe sifa. Kama umeoleka mkono juu.
Ni mkono. Ni mkono.
Sikola kitambaa iko wapi?
Mimi nilipata mmechange. Niko kwa nyumba ile ya kitambo.
Hebu leta hii iko hapo mwenyewe alipwe. Nikuonyeshe. Mimi nitaziitisha hapa, mtalipa mkipenda kama hampendi pia. Leta haraka haraka. Ukitaka hii utaleta tuombee. Nyaka utalipia hii kitambaa tu. Ama yeye alipie, si ndio? Eh? Ama yeye alipie. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Details yako iko wapi? Yako iko wapi?